Ushindi na mmeondoka na alama tatu kutokea pale Singida. Bila shaka umetazama mchezo dakika 90.
Kwanza nimwangalia, tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa yote ya yote kupata pointi tatu si jambo jema, ni jambo gumu ambalo kila mtu kaona mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ya ushindani, kila yani Singida kaja pale kupata pointi tatu na imani hii game iko nje ya uwanja. Unajua kwa mfano ukiwaahidi watu pesa lazima watu wapambane na pia waonyeshe ili wapate zile hela. Lakini mimi nashukuru sana uongozi, wachezaji wangu, benchi la ufundi, mashabiki wote ambao walienda huko wote kwa ujumla, ile nguvu yao mmoja wao kupata pointi tatu. Ni jambo ambalo kila mtu alijua Simba leo anapotea. Sababu gani? Singida alikuwa kajipanga nje ndani, aidha ashinde au apate sare, ndio malengo yao. Mpira ulivyoanza nilimwona kipao Metacha hata hajaguswa kaanguka, hajaguswa kaanguka. Lengo nini? Muda uende, muda upotee ili apate sare. Lakini Ngoma kaenda kamua hii game, pata kupiga kichwa kile na kuingia nyavuni. Kwa mimi wachezaji wangu kwa ujumla wamejitoa sana uwanjani, wamepambana, wameona hii game ni muhimu sana kwa Simba. Na maana tungesare au tungefungwa kwetu ni mbaya. Sababu mimi hongera kwa wachezaji wote kwa ujumla, timu nzima, kila mmoja akajitoa katika nafasi yake. Sisi atachukua yeye, Kibabu atachukua yeye, vitu atachukua yeye, labda tu mipango hiyo waite fit, lakini kiuhalisia tunaona udakaji wake, kiuhalisia tumeona ubora wake, ni kipa bora, hakuna wa kumfananisha naye. Yule haistahili kucheza Simba wala Yanga wala ligi ya Afrika, si Tanzania, si Nigeria, si Uganda, si wapi. Yule atakuwa akacheza ligi za Ulaya, kwa Manchester, Liverpool, huko mbele mbeleni huko Tottenham, Manchester City, ndio kule hadi kule ndio kuna mfaa. Sababu ni kipa mzuri, kijana mdogo, goli katulia, ana papara na mtulivu. Unaona kuna sehemu nyingine ana save sehemu ambayo watu hawategemei, yeye ana save. Kwa mimi nampa hongera tena na namwombea kwa Mwenyezi Mungu ubora wake na ufanisi wake uzidi kuendelea, aitumikie Simba yetu, na kama klabu yote kimuona, mimi nakwambia tu uongozi wa Simba, klabu ya Kiafrika yote hiyo Waarabuni wapi asiende. Yule jicho kubwa liende, aende akacheze Ulaya, aidha Ufaransa, Sweden, Uingereza, huko Bundesliga huko, yani huko ndo kunapomfaa yeye, sababu kwa ubora wake na kipa wake ni kipa mzuri, ni kipa ambaye goli katulia, ni kipa ambaye hana papara yoyote kwa langoni mwake.
Maliza na hili hapa, shughuli ya Yusuf Kagoma umeiona bwana?
Ndio mwanzo mechi mimi kwangu mimi namuona leo. Yaani leo kaosha uwezo mkubwa sana. Wanampalamia, wanamgusagusa, wanamchezea lafu, lakini mtu anachukua, anaondoka, anaomba, anachukua huko, anaondoka huko, anakwenda huko. Ni mtu ambaye kweli Simba kweli walikuwa nake jamaa kumuona mbeleni anatufaa. Ndio maana wenzetu
Bwana aligombaniwa hiyo.
sana mpaka leo jamaa bado wanamtaka. Kumbe watu mpaka leo ndio maana watu walikuwa jamaa wanamtaka, kumbe walikuwa mbele wanaona kweli. Wajua jamaa kweli ni bora na pia ana uwezo. Na kweli Kagoma ni mchezaji mzuri sana. Kijana mdogo, mimi na imani akitulia vile vile atafika mbali sana. Sana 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 sana. Na pale yuko Simba ataonekana hata kwa mbeleni. Sababu uwanjani anajiamini, ana nguvu, anachukua mpira, ana dribble, anatoa pasi, anajua kukaba, vyote anavyo yeye. Kwa hiyo hata leo ile dimba la kati ile umeona vijana wa Singida walikuwa wachemka mpira wake. Kwa mimi nasema ni Simba kweli pale walamba dume kupata mtu kama yule Kagoma.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Ili atetee ubingwa.
Twendeni wanangu. Mwaka huu baada ya ligi kuisha, mimi naamini atachukua zote.